Kuna ukame hapo Garissa. Saidia msaada, beba. Beba, mimi niko na unga na sukuma, nyama, matuko, wewe pande zote nalia wa. Nasikia wa. Wapi? Sina balance, joto yangu ina penetrate. Wewe joto yangu wewe. Wewe acha mambo. Haiwezi expire, ni yangu ya kesho.
Hii manyunyu saa 12 hapo hivyo watu watakuwa pigwa na
Wameongeza ukame hapo na unamsalimia. Kwani ufikiri? Sasa huko ni Garissa. Sasa nyinyi mtakufa njaa. Sasa ile mimi nakula mapera, njugu na maembe.
Baby ya pull over.
Haya, saidia mwende. Hello. Mungu leta.
Bado. Hii ni sako gani? Oh. Haina shida. Haya. Tulieni, tulieni. Kila mtu ananisikia? Aha. Kila mtu ananisikia?
Mapema aje
Aha. Haya, huku mwenzako hivi, huku mwenzako hivi. Huku mwenzako hivi.
Ah, Mungu leta.
Mwenzako. We, songeni chini. Hello, songa, songeni hivi.
Ah.
Songeni hivi, songeni hivi. Tusonge, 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 tusonge.
Hello.
Songa bro.
Ah. Masai.
Hatueni pande zote nyuma.
Mwende kalo.
Say one. Aniweke kidole moja juu. Say one.
One.
Nikisema two, hiyo mkono ya left unaekelea juu ya kidole ya mwenzako. Two. Two.
Eh.
Nisikize two.
Fredi jua ni yangu uanze tu.
Nikisema three, unashika hiyo kidole lakini wewe usishikwe, sawa sawa. Unashika na wewe unatoa. Haya, tuko ready?
Wekelea kasole ka white molio, usiongope.
Tuko ready?
Eh.
Tuko ready?
Nimeshika, sijashika, nimechora.
Wekeni chini mkono. Haya, say one.
Juu ya sole.
Weka chini mkono kwanza bro. Hii sako yenu imeendaenda hivi. Si mkono kwako soko kiasi.
Ni utamu bro, ni utamu, ni utamu, ni utamu, ni utamu, ni utamu.
Haya, sawa, tumemaliza. Say one. One. Mkono ya right. One. One. Ekelea hapa kiasi. One. One. Vile Masai amesimama. One. Mkono ya left.
Masai umesimama.
Two. Two. Ekelea juu. Two. Nikisema three, unamshika na wewe unatoa. Inamaanisha wewe umewin. Haya, tuanze. Wekeni chini mikono. Wekeni chini mikono. One. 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 Two. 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 Three. Nisikize, sawa. Unajua mko wengi na hatuna mic. Utawaambia naona ni jambo eh. Tuna project ndio msikike. Haya, sawa, say one.
One.
One. One. One. Angalia kidole yako mzuri, sema hapo. Say one. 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 Jifix kwa sako, jifix kwa sako, kwa sako. Say one. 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 Haya, two. Two. Mwekele juu mzuri. Two. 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 One. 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 Two. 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 Three. Wangapi wameshikwa?
One, one, one. Haya, angalia mwenzako, huwezi nishika. Mwangalie kwa uso, mwambie abujubuju. I say one, one, two, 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 two.
Two. Two. Two.
Hii sifiki.
Two. Two. Three.
Ah, rudi, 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 rudi. Haya, so
Uko na njaa?
Tulikuja na yeye bwana.
Ungekuja na yeye, njako wapi? Huyo njako.
Anko.
Cheupe.
Mbona tunafanana na huyu msee? Mbona tunafanana na wewe? Wewe ni mweupe lakini wewe mimi ni mweupe kukushinda.
Wewe huwezi tuchukua video hapa juu.
African albino.
Mabro. Lakini sasa ni mweupe kunishinda.
Sawa.
Weka kwa CNN.
Ah, wengine jamani.
Ah, wewe. Wacha joke. Mwana bro yangu.
Ah, wewe acha hizo, usimame pale. Kama mimi nikikujua na kuita tu. Kuna watu hapo hivi wana
Mimi nijui Mungu mwema. Nanijulia wapi?
Save time, save time. Bro, kama wewe ni leader, si ukuje tu. Lakini
Leaders wote wakuja hapa. Please.
Mimi ni
kuja.
Mimi si group leader. Bado uko chini ni MC.
Wote amekuja kweli?
Hapana.
Si wote, si ndio?
Vensia kwa wapi? Vensia ametoka mtaa.
Sawa.
Yo.
Karibieni hapa hivi jamani, mahali kila mtu anatuona, si ndio? Haya. Tunaanzia from huku tukikuja huku, si ndio? Unasema tu jina yako.
Babu Owino.
Ukimaliza na mimi, kila mtu anasema jina yake moja moja. Tumekaa mnaye, si ndio? Alafu tunaenda tunakula. Sawa?
Wala nani
Okay, to add on that. Hello. Ningependa tu tukaweza kuwasikiza, by the way, hatuna hii. So tuwasikize tu. Juu huyu mwenye ako hapa anakuwakilisha wewe. Si ni sawa? Kwa hivyo tumekuja hapa tujuane. Kwa hivyo si tukiongea pale na yeye akiongea hapa hatutapatana. Tuwapatie tu kitu kama 5 minutes, najua kila mtu atakuwa ashamaliza. Akishamaliza hivyo atawaelezea leader wako kama amesimama hapa.
Makamasi.
Tuko na snacks ziko hapa. Huyo group leader atawaambia mahali tunaenda have that snack.
I'm good and I'm pregnant.
Like
I'm good and I'm pregnant.
10 minutes. Kama unaendelea hivyo na snack, hiyo time nzuri utakuwa una have photo shoot, vitu kama hizo. Unaona, unaweza jipanga hivyo. Kwa hivyo karibuni sana.
Pigieni Lodeki makofi mazuri wewe.
Tuanze na mrembo, sio kwa peke yake.
Shole, ni Shole. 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 Fitini. Ako na mwanya.
Sauti, si ndio?
Hello,
David Wanda, pigeni makofi mazuri wewe.
Ni mfupi, sauti yake ni ndogo.
Tupei tu sauti, huyu ako na sauti ndogo.
Poa poa.
You like?
Poa sana. Poa poa.
Fiti bro. Amen. Sauti kidogo.
Nafurahia siku ya leo kuwa mahali hapa and thank you for every leader who is effort.
Una mtu make effort manze, najua kuna masingle souls hapa. Ni kweli. Hata mimi sina mtu.
Kuna ball.
Ati hata yeye hana mtu. Wapi makofi hapo wa ladies?
Mimi niko na mimba nitapata nani?
Unaona ikiwa tayari kulingana na so thank you guys. Manze, nime appreciate presence ya kila msee na mwenye amemake effort to make siku ya leo kuwa successful. So this is my mentor, anaitwa Lodek. Amenifunza mengi sana kuhusu fashion. Me I'm also a fashion designer. Mi nakuanga mwanabiashara, tutapatana huko tubadilizane biashara, tufanye tubadilizane namba, tufanye biashara, au sio? So guys, asanteni sana kwa kunisikiliza. Majina naitwa I'm the Game Changer. Nikitaka unaweza niita Apostle King. I'm the Game Changer.
Wapi
Kabla nisahau, mi nakuanga mtu wa Arsenal.
Toka hapo.
Yeah.
Toka hapo.
Ah.
on the top of the table.
5 clear point.
Toka nje.
Tutashuka tu.
Mazee tukipatana hivi, watu wengi huko nje wanakufa juu ya depression, wasee hawana time ya kumingle, ya network.
Screen iko sawa. Imeanguka leo lakini unaona sikuwa nimeweka kwa kama.
So tumepata opportunity kama hii na wasanii wengi hapa nje, maybe need a of us, ndio? So whenever tunapatana hivi, hii ni opportunity to grow, to interact, network.
Lakini screen iko poa.
Kama uko wewe ni mwanabiashara, kama you have a project, you have anything that you want to run or to in any venture ambayo uko nayo. So tulikuwa tuna connect, tuna share ideas. You never know what will come out of this. Na hii sio ndio the last time tuna meet, si ndio? Like let's keep it tuna meet often and we come up with great, great ideas. So mimi naitwa Jaykan, gospel artist pale YouTube. Usisahau kusubscribe. Sawa sawa? Pale YouTube subscribe Jaykan, JAYKAN. Na represent Jaykan family.
Wapi makofi ya Jacob wewe?
Jamani.
Hmm?
Kabisa kuona msanii anajipanga lakini mtandao.
Asubuhi. Msapoti.
Sawa, pigeni makofi nyie jamani. Makofi wewe.
Yo. Boom.
Nyamaza kidogo. Wewe nani amekuambia ringtone amekuja? Huu si nini ya ringtone? Sikia huyu anasema ati ni brother ringtone.
You guys, nimefurahia sana kuona this thing manze. Nani alikuja na hii idea? Poa sana. Nani alikuja na hii idea?
Lodeki.
Yes, salute bro. So, naitwa Kenny Kilos kwa YouTube, mwende pale subscribe. Unasema?
Ni hiyo tu. Wekada.
Oh, mimi sina group lakini naweza form group.
Wekada. Wekada. Makofi yake jamani.
Mwambie Rihanna. Mwambie Rihanna.
Anaitwa HK. Ana represent team HK. Yeah. Ako na studio. Yeah, inaitwa HK Music. Yeah. Umesikia?
Yeah. Ah! Bro yangu mkubwa anakuwa na bangi. Baby bro unachoma.
Haya.
Saseni.
Poa.
Waje.
Fiti.
Ambia jirani yako asante kwa kuja. Wewe Pauline, Taji. Ambia Pauline asante kwa kuja. Naitwa Gabu.
Anaitwa Kabu.
Na represent XP. Kama unajua XP.
Ana represent XP.
XP. Hayuko around Kenya. Amewasalimia sana.
Ameongotea sana.
Hapa tutakaa sana kabla tujapatana tena.
I hope we are not sitting too long.
Asanteni.
Thank you very much. Thank you very much.
Ne.
Makofi mazuri. Thank you very important.
Saseni. Poa.
How are you?
Praise God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naitwa Naida.
Anaitwa Naida.
Nimefurahi kuwa hapa.
Amefurahia kuwa, oh sorry, he is happy to be here.
Mimi na represent Naida Music Family.
He is representing Naita Music Family.
Real Star
Real Star. Hapo kwa Kiswahili ni star ya ukweli, nyota ya real.
na group DJ Sonj.
Eh?
DJ Sonj.
Hivyo tu mmesikia jamani.
Nimefurahi kuwa hapa, mbarikiwe.
Mpigeni makofi mazuri jamani, DJ wetu mzuri sana na mumfollow.
Saseni.
Habari zenu?
Mimi naitwa Floyd Believer.
Anaitwa Floyd Believer.
I'm a gospel artist.
Yeye ni mwimbaji wa Injili.
Manze.
Yes, manze.
And then I have an entertainment company inaitwa Kingdom Events.
Ako na entertainment company yake inaitwa nini hapo umesikia?
Yeah, Kingdom Events iko Nakuru. So mimi naishi Nakuru.
He lives in Nakuru.
So ukikuwa unahitaji sound, I have a very professional sound. So ukitaka, kama wewe ni msanii unataka kulaunch your album, ukitaka kufanya big event, iko na professional sound. Kitu kali. So ukitaka na tena wasanii wanataka kufanya mali, wanataka kuoa, kuja nitakuchapia na bei poa sana. Si ndio? So Kingdom Events, Floyd Believer upande yake.
All in all, umse ni full package. Makofi kwake jamani. The next one.
Poa sana. Poa sana.
Are you okay?
Naitwa Jeff Nick.
Anaitwa Jeff. Oh, Jeff Nix.
Mimi ni photographer, graphic designer.
He's a photographer. Wa graphics ya designer.
Bado niko na kampani ya tours and travel.
He has a company of tours and travel.
Kutembea Kenya na dunia mzima.
If you want to go out of South of Kenya, Uganda, Tanzania, Dubai. Yeye ndiye alitengenezea hiyo poster. Wapi makofi kwanza, post ilikuwa post. Ndio makofi kwake jamani. Tuko na mrembo.
Saseni, Praise God.
How are you? Praise God.
Naitwa Bilha na represent Team Flex.
Hatujasikia ati.
Is she's name? Musikize. What is she's name? Oh. Jina yake ni Bilha. Oh, ni Bilha. She is a producer.
Oya, oya, wale wazungu huko. Oya.
Yo, yeah, she's representing Team Flex.
Tunasema. Songa karibu.
Bilha. Oh, sorry. Wapi?
Guys, mnaweza songa karibu, tusonge karibu juu ya tuko nini, tumetawanyika sana. Tusonge karibu. Tusonge karibu, tusonge karibu. Mmetawanyika hadi sauti. Hadi hiyo sauti inaenda mbali sana. Tusongeni karibu.
Umesaidia. Songe karibu ndio Hello.
Hello. Nabonga na Jalali. Hey. Hello. Kwanza ninaomba maji. Hey. Kule nimetoka sitamani kurudi tena. Nimepoteza utu msela, ati kama niko ndani ya jela. Chenga. Nisi mwendo kasi na sepa mimi naomba. Hey. Nifunze kurelax. Mko poa?
Tuko poa.
Mko poa?
Eh.
Mimi naitwa Bisan pale YouTube Bisan Official, na mimi ni msanii wa nyimbo za Injili and I'm happy to be here. Team Wanda.
Wapi makofi ya Team Wanda wewe? Na pia mimi na nani tunakuwa tumeimba ya Rose Muhando.
Tuimbe. Ah, tuko ready?
Tuko ready.
Sawa sawa. Tuwekeni
Oh, mami wanga mleta
Wewe, hello.
Hiyo ni nyimbo tulikuwa na Rose Muhando mwenyewe. Na tuko na producer ndani ya nyumba. Wapi mtengeneza mikono?
Tengenezeni mikono.
Wapi makofi ya producer mkubwa wewe?
Nipe namba yake, nipe namba yake na mwitia show. Nipe namba yake, nipe namba yake.
Poa poa.
Mimi naitwa Gun ama Gun Sound, kutoka producer wa hip hop na rap beats sana sana. Na produce beats zote but nime specialize kwa hip hop. Na bado nakuanga rapper na filmmaker.
Wacha msikie malizie. Msikie.
Haya, sawa.
Moja alafu tumalize.
Tafadhali.
Hi guys, I'm DJ Sonch.
Hi.
Hello.
So, pale YouTube unaweza nipata DJ Sonch 254. Pia ukinitaka kwa your event unaweza ni hire. Like sasa huyu tutaconnect na yeye nikikuja Nakuru.
Ndio hiyo.
Yeah, tutakuwa tunapiga kazi pamoja.
Thank you. Asante.
Makofi yao jamani. Hapa tuko na producer wa nini ngoma za rap na nini? Za rapi na kuna
Haya.
Sawa sawa. So wase tumefurahi kuwa hapa hivi leo. Kabisa. Anataka kujiintroduce, unaweza jiintroduce?
Oh, sasa mimi.
Mimi naitwa Oh.
Oh, answer. Ladies first. Oh, sorry.
Hello.
Wa kwanza. Ule mnoma wa kwanza.
Okay, sawa. Mimi naitwa Masika, MC Masika. Na nimefurahi sana kuona kila kichwa ya msee yenye imekuja hapa leo. First of all,
Haujafurahia shingo.
So mazee nyinyi ni watu wa maana sana. Lodeki alikuja na hiyo point alafu ikatunice, si ndio? So tunataka next time tufanye kitu noma kuliko hii 10 times, ama vipi? Nani atakuja next time? Mzee, haya sawa sawa. Tumesema ya kukuja ya Kiswahili, sawa sawa. Hatujasema mkam, tumesema mkuje. So mi niko na I have something. Niko na group yangu inajiita ni Sisi Creatives. Si tunafanyanga acting ya pranks hapo online YouTube. Tunajiita ni Sisi Creatives, hivyo tu. Hatuna maneno mingi. Alafu pia mazee COVID iliisha, events zimerudi, msiogope kutuita, tunaweza as long as tumenunua tu chai tunakuja, si ndio?
Na tunakaa sisi eh.
Tutakuja.
Tunakaa Kiswahili.
Abro siku kamu. Sawa sawa. Thank you.
Kamgani? Wasase, wasase, wapi makofi ya Masika jamani?
Yeah.
Mi kwanza nashukuru sana. Ukiona Maasai amevaa hivi, jua kuna ng'ombe za mtu ziko kwa butchery zinakuliwa. Haleluya. But ni Lodeki, kazi yote ni huyu jamaa, si ndio? But nashukuru sana, mi naitwa Masai comedian and mass comedian.
Kabisa.
Kwetu ni hapa Kajiado, mahali kuna patu wa pusi, kuna mea ng'ombe. Haleluya. Na mimi ndio Masai peke yake. Masai tumeokoka, hata tui simba tunaua shetani. Haleluya. Na MC Masika tumefanya naye vitu mingi sana, si hata hizo za TV mnaonanga ni mob, si ndio? Na ni rafiki yangu Lodeki pia ni best yangu, na nyinyi wote imagine mimi, nyinyi wote ni marafiki yangu. Yaani sisi wote ni wanawake, si ndio?
Wamekupigia makofi.
Sisi wote, yaani nasema sisi wote ni wanawake Mwenyezi Mungu. Sisi wote ni wanawake wa Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Yesu ndio Bwana.
Nashukuru sana kukua hapa. Kila mahali ni mass comedian. Utanipata na by the way nimebambika sana. Nyinyi ni watu wa nguvu, si ndio? Mna cooperate poa. Games tunaweza cheza mingi sana na nyinyi. Next time itakuwa kubwa na ni mapema, si ndio? Mapema ndio?
Yes.
Asanteni.
Okay guys, hi.
Hello.
Habari zenu? Ama nimeingia kabla sijakaribishwa?
Sorry. Ati tumia Kiswahili sanifu.
Okay. Okay, sawa. Ehe, nimeambiwa nitumie Kiswahili sanifu.
Umecome through.
Kwa hivyo juu ya kusave time ningependa kusema mawili matatu. Sijui kama tutakuwa na time ingine ya kuongea, but naweza ongea kwa niaba ya yenu nyinyi wote, si ni sawa? So jambo la maana sana, nimefurahia sana jinsi tuko hivi. Mnaelewa ni kitambo sana wakati tuliaipatana venye tuko hivi. So ningeweza kuthank all group leaders. Niliweza kuingia katika inbox zao na kila mmoja by the way alinisikiza na tuka have ku create WhatsApp group. Tumekuwa tukicooperate vizuri vizuri vizuri. Juu hapa Nairobi naweza sema tuko na groups mingi. Kama saa hizi, hujua hata kama group yako iko na wasee watatu, hiyo ni group. Mna get? Kwa hivyo wasee, ningependa tu kuambia kitu moja. Nilisema tukuje hapa kila mtu at least atoke hapa na rafiki. Umake sure usitoke bure. Badilishana namba. Kama wewe ni msanii, uza kazi yako. Kama wewe ni designer, market your kazi yako. Wale wasee wa TikTok, hii ni time mzuri bado ya kumarket. Make, kama uko single, tafuta mtu. So guys, mi kitu yenye ilifanya haswa ika come up kwa hii idea ya, hebu tusikize kidogo. Kitu ilifanya sana sana niseme tupatane siku ya leo ni jambo tu moja. By the way, venye tumesema kutoka 2019 hatujakuwa na hizi stories za hangout because of nini hii inaitwa COVID. Youth wetu manze wamekuwa na more challenge zenye wamekuwa wakipitia huku nje. Venye tunaongea hivi kuna vijana wengi sana. Tukisema vijana sisi wote ni youth. Kwa Kiswahili ni kijana, ukuwe msichana ni kijana. So tumepoteza vijana wetu wengi sana. Na tulikuja kugundua youth wanapotea juu ya nini? Ni tu stress tu kidogo kidogo. Mnaelewa lifestyle yenye tunaishi Nairobi. Oya. Tunaelewa hii lifestyle yenye tunaishi Nairobi. So mimi na request tu. Ujue leo hii kitu ilikuwa like tukuje kwanza tujuane, then tutakuja to form the best. Unaona?
Tusikizane, tujue ni siku gani yenye tunaweza kuwa na nice time. Juu leo tumefika late, lakini tungefika masaa kama like saa 4 hivi, tungeanza at least tutake kusikia idea kutoka kwa kila group. Mi nawaambia ukweli, kuna vijana wengi wanapitia depression, na hiyo ndio main thing ilifanya niwaambie mkuje. Kitambo every Sunday tulikuanga na hangout free kule nini hii Central Park, kama nadanganya. Tulikuwa tunakutananga every Sunday free, hakuna kitu unalipa. Huko tulikuwa tunaenda pale tunashare saidia, kama msee ako na job huyu hana, unampatia connection. Kuna wasee wengi hapa ni wanafunzi, wengine wanaishi na wazazi, kuna wenye wamekataliwa. Mi labda God amenibless na ka something, unaweza kuta nimekubless, unaelewa? So ni hivyo kusaidiana hivyo. So ndio tukiwa hapa, hizi vidole huwa hazitoshani, unaona. Ningependa tu venye tuko hivi youth, ukiona mwenzako ametuma link ama kuna something, ni support anataka kwako. Mi kitu huwa anaboeka tu ni msee kunitumia link, hajagotea group, yeye ametokeleza tu uko na kilinki pap, anakutarajia. So mnaelewa nowadays ni support, unisupport ni kusupport, si ni sawa? So alafu kuna hii tabia tumezoea like Lodeki juu ni celeb na ni amenitumia nitumie Eric, amenitumia link, siwezi share link ya Eric kwa sababu mi sijulika, nani Lodeki anajulikana, wacha tu share link ya Lodeki. Tuachane na hizo vitu, wale walishaomoka tuachane na wao, tuanze na hao wadogo. Tuko pamoja sisi wote hivi, nafaa tusapotiane, unaona, haijalishi, let's tukaweze kusapotiana. Si tuna support msee, akisha grow tunachukua huyu mwingine. Kama kuna hapa nani hii anaitwa Kate, ako na special request tarehe 10, David Wonder ako na launch. So na wa request sisi wote wenye tuko hivi tunafuliza wote hadi pale kwa event ya David Wonder, na mkumbuke kwa maombi, amesuffer for long na need prayer yenu, mna get? Kwa hivyo sorry, okay, sawa sawa. Kwa hivyo juu ya time ningependa tu kuwaambia, ndio nilikuwa nawaambia hiyo story ya nini hii ya launch ya David Wonder ni special request. Alisema wenye watafika hapa to make sure ikifika date 10 tuende kule. Kwa hivyo watu wangu nawashukuru sana. Kama kuna mtu yeyote mwenye nilikwaza kwa group wapi wapi, please naomba tu msamaha, munisamee. Najua mimi ni mwanadamu, huenda labda nilikukwaza, labda by the way unaweza kuwa umekuwa ukiongea na mimi unijui. Sasa mimi ndio Lodeki. Unaona, kama nilikukwaza ama ulisikia tu story about Lodeki ni mimi. Kama nilikukwaza, I'm sorry. Kwa hivyo tuko pamoja, mi nawapenda nyinyi wote. Naona time imekataa hapa. I think kitu yenye tutafanya, tutabebana snacks zetu. Unaona pale kwa parking mali tuli nini hii pale. I think tunaweza have tuende to have pale hizo snacks sisi tu wote venye tuko hivi. Tumalizie hapa, naona time imekataa. Naona wameanza kukusanya kusanya virago. Kwa hivyo watu wangu,
Ngoja, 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 ona, ngojeni kidogo.
ninapomaliza hivyo ningependa kuwaambia jambo la mwisho. Kuna my namesake hapa anaitwa Eric. Kuna sijui wangapi wanajua Poze. Kuna ngoma, kuna nganya niliona amenunua na ameiweka kwa biz. Ujue sasa sisi youth lazima tusapotiane, si ni sawa? So labda anaweza tuambia tu mali yako jambo moja tu kuhusu hiyo nganya. Ako wapi? Kama yuko.
Hiyo nganya mtu yote akiitaka inakubeba mpaka mahali unataka, si ni sawa?
Ala, ai.
Hiyo si story na do sana, si ndio?
Hadi sai.
Lakini juu mimi ni mmoja wenu huko napigana, sawa sawa. Najua mnaelewa cha inamaanisha. Juu ukienda huko unajua ofisi itahitaji ile big, lakini sasa mimi juu mimi ni wa hii familia. Anyway, tumetoka na Lodeki mbali sana. Wengi wenu hapa mnanijua, tumefanya a lot of things.
Sawa. It's okay.
Tumepitia challenge mingi. Hii story anasema ni ukweli. We need to be doing this all time ndo tujengane, au sio? So anytime unataka story na ma road trip nini nini, unicheki, sawa?
Wapi makofi yake jamani? Alafu ona wase, turudi tu kwa laini venye tulikuwa kwa circle kidogo, taka mbili.
So akimalizia time naona tuna
Ona, turudi kwa line.
sawa, tunapoongea hivyo nataka kuongelesha my brother pale afande, tusikie anasemaje. Kwa hivyo wasee, hebu tusikie venye Masai anasema.
Sawa sawa, wase, turudi tu kwa line kidogo tujuane. Hakuna haja uende.